Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia masuala ambayo yamefanyika hapo jana. Tunaelewa kwamba Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna wamekuwa kule Thika, kina Riggy G wamekuwa kule Kitale, kule Trans Nzoia na kule Bungoma, na kwa kweli mambo imezidi kuchemka. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akipeana mawaida zaidi kuhusiana na uongozi wa hapa nchini Kenya. Linda Mwananchi sasa wanasema wataungana na Opposition United ili waweze kutoa kiongozi mmoja. Hebu tumpe nafasi labda atuambie mambo inakwendaje. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtazamaji, kwa hiyo unanitazama kutoka nchi yoyote popote ulipo duniani. Naitwa Bishop Israel Yohana. Nimekuwa nikitabiri mambo mengi na mwelekeo wa siasa katika nchi ya Kenya tangu nyakati za Kibaki, na tunashukuru Mungu, yote nimekuwa nikitabiri Mungu amekuwa akitimiza. Na leo nataka tuone mwelekeo ambao uko sasa wa kisiasa na vile ambavyo Mungu ananiwezesha labda kuambia vile ambavyo mipango iko katika kisiasa wakati huu na vile kunaenda kuwa, kwa sababu nabii huwa anaeleza mambo ambayo yatakuwepo mbeleni, si yale ambayo yametokea, yale yatakayokuwepo mbeleni. Na tunapoangalia siasa vile zilivyo kwa sasa, kuna watu ambao wamekuwa wakitabiri wakisema upinzani haitakuja kuungana, wao watasambaratika. Wengine nakuta ambao wanasema kwamba sijui, wengine wanawaka moto wa nyasi, sijui labda Sifuna anawaka moto wa nyasi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba Mungu amenipa jicho la kiroho la kujua mambo vile yalivyo, na kwa kawaida nimeambiwa kama nabii utabiri mambo yajayo. Na kwa sasa nitawaambia tu kweli, mna kile nitakachotabiri kitatimia, kwa sababu yote nimekuwa nikitabiri huwa yanatimia. Siasa za sasa unavyoona upinzani vile walivyo, huenda ikawa sasa hau huyu ako na chama hii, Matiang'i yuko na chama chake, mtu anaitwa Natembeya yuko na chama chake, Wamalwa yuko na chama chake, mtu kuna Linda Mwananchi hapa, Kalonzo pia yuko na chama chake. Lakini hivyo vyama vyote unavyoviona kwa sasa watakuja kuunganika na wawe kitu kimoja, na watakuja kumteua mtu mmoja ambaye ataenda kumenyana na Rais Ruto. Na atakapo teuliwa mtu mmoja, huyo ndiye atakaye peperusha uongozi wa uraisi katika nchi ya Kenya. Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba itakuwa ni vigumu sana kumshinda Rais Ruto aliyeko kwa sasa. Na nitawaambia ukweli kwamba si kwamba watu wanapenda Ruto. Hakuna mtu yeyote ambaye anapenda Ruto kwa sasa, Rais Ruto kwa sasa. Lakini kuna watu tu wako pale wanamfuata kwa sababu ya kile ambacho anawapatia. Wanasiasa wengi wako nyuma ya Ruto kwa sababu ya kile ambacho wanapata kwa yeye. Lakini hata wenyewe wanaomfuata, wengi wao namba kubwa hawampendi. Wako tu pale kwa sababu ya kile wanachopata kwake. Na kuna wengine ambao wako tu pale kwa sababu ya kumuogopa. Unajua, jambo la kwanza, kuna watu, mtu ambaye anaitwa Rais Ruto ni mtu anaogopewa sana na watu wengi kwa sababu akikupoint hivi. Kuna wakati mmoja alipoint mtu anaitwa nani, Mutua, Alfred Mutua. Mutua alilia usiku wiki mzima. Hadi kwa sababu tu rais amemappoint kidole hivi na akamwambia wewe nitadili na wewe. Mutua alilia wiki mzima. Kwa hivyo kuna watu wanamuogopa Ruto zaidi ya vile ambavyo wanavyomuogopa Mungu. So nasema kwamba watu hawapendi Ruto. Kuna wengine wanamuogopa, lakini na kuna wengine ambao wanamfuata kwa sababu ya kile wanachowapatia. Lakini kwa kweli kwamba usemi wa siasa wa Ruto uliisha kitambo. Na nikawaambia kama nabii wa Kenya, Ruto alikuwa amepatiwa uongozi wa nchi ya Kenya, lakini akamwasi Mungu. Na alipomwasi Mungu, uongozi ulitolewa kwa mikono yake.
Labda kuna mtu ambaye angeuliza kumwasi Mungu labda unamaanisha vipi?
Kumwasi Mungu ni wakati unainua miungu ya kigeni. Kwa sababu jambo la kwanza, rais yule alipoanza, kabla hajaingia, alipokuwa naibu wa rais, kila wakati unakuwa unakuta anaenda kanisani, anasema Bwana asifiwe, anapiga magoti, hata analia machozi, na watu wanaona kabisa huyu mtu yuko kinyume na karibu na Mungu. Lakini alipoingia tu kwa uongozi hivi, mambo ya kumwabudu Mungu yalifika mwisho. Tunaona kuinua miungu, labda watu hawajui kuinua miungu ni kufanya namna gani. Kuinua miungu ni kuruhusu maroho ambayo si ya kiungu, kinyume na Mungu. Kwa sababu aliporuhusu na yeye mswada yule wa mashoga na masenge, kuweka mswada ule katika nchi ya Kenya uwe halali, yale ni madhabahu yaliinuliwa kinyume na Mungu, na alifanya nchi ya Kenya iwe kama Sodoma na Gomora.
So wakati wowote mtu anasupport mswada wa kishoga na kisenge, inamaanisha kwamba ameingia katika ufalme mwingine, ule mwingine, ule ufalme wa giza ambao ni wa kishetani. So alipoingia katika ule ufalme mwingine alimwasi Mungu. Na wakati mmoja huwezi tumikia miungu miwili, huwezi tumikia Mungu na urudi utumikie shetani. Ni lazima kwamba sasa uchague kitu kimoja. Na tunaona wewe alichagua kitu kimoja, alichagua kutomtumikia Mungu. Ndio sababu kwamba ufalme uliondolewa mikononi mwake. Mungu alikuwa ameweka ufalme mikononi mwake, lakini aliuondoa baada ya kumwasi Mungu.
Jana tumeona Linda Mwananchi ambao wengi walikuwa wanasema kwamba ule ni mtu wa makaratasi. Lakini kila siku ambapo wanaweka rally kwenda mahali popote inakuwa zaidi ya vile watu walivyokuwa wanatarajia. Jana Linda Mwananchi wamesign sijui ni muite striker ama ni defender baada ya Caleb Amisi, mbunge wa kutoka kule Saboti, kuweza ku-exit Linda Mwananchi. Na sasa tunaye Irungu Kang'ata ambaye sasa amejiondoa kwa chama cha UDA ama kusapoti serikali. Labda hayo wazungumzia vipi?
Kuna watu labda nataka nifungue macho kuhusu Linda Mwananchi ni chama kigani, na ni chama, na unakuta kwamba Linda Mwananchi ni wa msingi wake ni upi? Msingi wa Linda Mwananchi ni msingi wa vijana, na hakuna wakati mtasema kwamba vijana watawaka moto na warudi moto wao uzime. Ni kama kusema kwamba vijana hao watainuka na warudi wakufe. So vijana wako na miaka mingi sana ya kuendelea na wako na maono makubwa sana katika nchi hii, na wako na nafasi kubwa sana ya kutawala hii nchi na kuifanya nchi hii kuwe mahali ambapo ni pazuri sana na mahali bora sana katika Afrika, hata katika ulimwengu ambao watu watajivunia nchi hii ya Kenya. So msingi wa Linda Mwananchi, utakuta namba kubwa ya wanaosupport ni Mwananchi ni watu wanaitwa Gen Z, ni youth. Na utakuta kwamba youth ndio wana nguvu katika nchi hii. Wazee hawa wanaenda wakichoka, na wazee hawa wanaenda tu wakifika miaka yao ya kupumzika, lakini youth bado wana nguvu. Na hata vile maandiko yanaposema kwamba vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. So ni wakati wa vijana wale kuona maono, na hakuna vile maono utasema kwamba mtu atakayeona maono, maono yale yatazimika. Shetani peke yake ni lazima maono, na nilipoambia kwamba Mungu amewapa vijana nafasi hii ya katika utawala na nafasi hii ya Linda Mwananchi, na wanaofadhili sana, sauti kubwa kwa mwananchi ni vijana wa nchi ya Kenya. Hivyo mtu anayesema kwamba moto ule utauzima na utawaka, hautazima tena, kwa sababu utakuta hata wengi wanaoshabikia kile chama ni watu ambao wangali young young. Na tumeona hata juzi kuna mtu anaitwa Irungu Kang'ata ameingiana na hao nini na chama cha Linda Mwananchi, na nikawaambia kwamba Linda Mwananchi, chama cha Linda Mwananchi kitakuja kuinuka sana, na vile watu walitarajia kwamba kizime, moto ndio unazidi kuwaka, moto ndio unazidi kuwekwa makali. Na kuna wengine ambao mtarajii na hivi karibuni pia watajiunga na kile chama, na kile chama kitazidi kuwaka moto na zaidi na zaidi, na mwishowe kwamba kile chama najua kwamba kile ndio nimesema kwamba chama hiki cha Linda Mwananchi hicho ndicho kitakacho determine mshindi wa uchaguzi katika nchi ya Kenya. Maana chama yule ambaye chama cha Linda Mwananchi watasupport, iwe ni Kalonzo, huyo ndiye atakayekuwa rais. Iwe ni Matiang'i, huyo ndiye atakayekuwa rais, kwa sababu Mungu ameweka uongozi kwa vijana ambao hao wako ndani ya chama cha Linda Mwananchi.
Kuna jambo moja ambayo nitakuuliza ambao pia kila Mkenya anajiuliza kwamba kwa nini Rigathi Gachagua ana ushawishi mkubwa na kusema kwamba Ruto ataenda na yuko serious sana, lakini Wakenya wanauliza kivipi? Kwa sababu pia tumeona kule jana kule Western wameingia kule kwa yule spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, wameharibu kule kila kitu kule. Ukiangalia watu jana walikuwa wanaimba tu one term, one term, one term, kila pahali watu wanawafuata, kila mtu anasema ni one term.
Kuna maneno ambayo nataka kwamba msininukuu kwa maneno ninayotumia, lakini nataka nitumie mfano wangu. Jambo la kwanza, ukitaka kuwa mchawi, tembea na mchawi. Ukitaka kuwa mwizi pia, tembea na mwizi. Na huwezi tembea na mwizi siku zote na wewe mwenyewe ukakosa kuwa mwizi. Huwezi kutembea na mchawi siku zote ukakosa kuwa mchawi.
Elewa, mtu anaitwa Rigathi ametembea na mtu anaitwa Uhuru miaka hiyo yote, almost 3 years. Katika miaka yote anajua kama ni wizi ulioko, anajua jinsi, kama ni kura zilibwa, anajua zilibwa namna gani. Kama ni uchawi unafanywa State House, anajua uchawi unafanywa namna gani. Kama ni waganga wale wanaganga na kugangua, anajua ni waganga gani. So yeye anaelewa chochote kuhusiana na mtu anaitwa Rais Ruto. Naye anajua aliingia namna gani na anajua atatoka namna gani. Kwa sababu mimi nawaambiaga hivi na narudia kitu kimoja. Kama kuna mtu ambaye alifanya rais kuwa vile alivyo sasa, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndiye alitumika kuweka Rais Ruto kuwa rais mahali pale. Na kama ndiye alifanya, aliwekwa pale, ndiye alifanya Rais Ruto kuwa mahali pale, inamaanisha kwamba pia anaweza kumfanya Rais Ruto pia kuondoka mahali pale. Kwa sababu najua mbinu ako nazo, mbinu aliyotumia kumweka pale, na pia anajua mbinu za kumuondoa mahali pale. Kwa hivyo Rigathi chochote hapo anachosema anaelewa ni nini anachosema. Na ni vizuri kwamba Rigathi anapozungumza kitu tilieni maanani kile Rigathi anachozungumza. Rigathi anajua chochote, mbinu yoyote ambayo alitumia kumweka rais, na pia anajua mbinu yoyote ya kumuondoa rais. Na amepiga mahesabu yake, akaona hesabu yake inaingia vizuri, ya plus ama minus ya kumuondoa rais katika uongozi. Hivyo Rigathi Gachagua anajua anachokisema, si kwamba anaota, anajua anachokisema.
Jana wakiwa kule sehemu ya Western pia katika kanisa moja pia ametoa baadhi ya zile vitu ambazo Western, unakumbuka wakati wale wengine walikuwa wanaingia kwa serikali, ule ni Wetangula, ule mwingine ni Mudavadi. Kuna yale mambo ambao waliandikiana, lakini Riggy G anatembea na zile vitu ama baadhi ya vitu ambazo waliandikiana kule Western, na anaambia Western kwamba mlidanganywa, kwa sababu kile kitu ambacho rais ametimiza kwa tribe ya Luhyaland ni kupea kwa hiyo William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua kumradi, anasema kwamba kitu ambacho baadhi ya vitu ambazo waliandikiana wakati ambapo alisema 30% itaenda kwa ule maeneo ya Western, lakini kile ambacho kilifanyika ni kwamba rais kile kitu alitimiza kwa tribe ya Waluhya ni kumpea Mudavadi kazi na kumpea Wetangula kazi. Na Riggy G akasema kwamba kuna siku moja aliwauliza, kwa nini hamtaki kufuata rais mumwambie mambo ambayo mliandikiana yafanywe? Hiyo ni kufufua zile viwanda ambazo ziko kule Western kama Mumias na zile zingine. Lakini wao wakamwambia sisi tunachunga kazi. Riggy G sasa ameenda na yale maneno kule kuwashawishi Waluhya, na kwa kweli Waluhya wanaona kwamba mambo kwao iliwaendea mrama wakati ambapo walituma hawa wawili waende wakaungane na serikali. Ina maana kuwa kwamba mahali tunaelekea Mudavadi na Wetangula na pia William Samoei Ruto hawatakuwa na usemi kule.
Kuna kitu ambacho ninachokifahamu kwamba Rais Ruto alitumia Mudavadi na Wetangula kuwahadaa Waluhya, na alivyowahadaa Waluhya, Waluhya na walikaa chini wakajua kwamba hakika hapa tumehadaiwa na Wetangula na mtu anaitwa Mudavadi ama Mudavadi. Na jinsi Wetangula na Mudavadi walipojua wamewahadaa Waluhya, nao pia waliingiwa na uoga, kwa sababu tangu jadi mtu anaitwa Mudavadi hajakuwa na maono yoyote katika Mluhya. Hata Wetangula hajakuwa na maono yoyote katika Mluhya. Utaangalia hata mtu anaitwa Wetangula, hata barabara peke yake ya kwenda kwake nyumbani haijawekwa, haisina barabara ambaye imewekwa, imeangaziwa kwa lolote. Utaangalia mtu anaitwa Mudavadi, hata kule ametoka kwenyewe, hata barabara yenyewe, hata maendeleo kwenyewe hakuna. Kama kuna watu walienda kulala kwa bunge ni mtu anaitwa Mudavadi na mtu anaitwa Wetangula. Na I'm sure kwa sababu kama si kusukumwa, kama si kwamba walipendelewa na Ruto tu kaweka pale kwa sababu ya kuvutia Waluhya na kuwahadaa. Na I'm sure Mudavadi hata akisimama kiti cha county rep ama cha chief hawezi simama, hawezi chaguliwa na Waluhya katika nini sehemu ya Kenya. The same thing kwa Wetangula. Wetangula akitoka kwa kazi ya speaker, hata aenda uliza tu kazi ya watchman kwa kampuni hawezi pata. Kwa sababu jambo la kwanza, Wetangula amehadaa Waluhya kwa miaka mingi, na Wetangula kile kitu ambacho anajua kutembea nacho ni goons peke yake. Na Wetangula kitu ambacho anajua ni kuwalipa goons na kwenda kuharibu mikutano.
Na kile kitu ambacho kujipigia kifua kwamba amekuwa akitafuta sana kuwa kama mzee wa Kiluhya ama
Msemaji wa
msemaji wa Kiluhya, lakini ni jambo ambalo lilipitwa na wakati, kwa sababu Waluhya walimwangalia wakaona huyu anatupoteza. So kitu ambacho kinamuumiza sana Wetangula ni kuinuka kwa mtu anaitwa namna gani huyu Natembeya.
Natembeya.
Natembeya alipoinuka, hilo jambo la Natembeya kuinuka lilimaliza mtu anaitwa huyu Spika Wetangula kabisa na kumfanya huihae mtu ambaye hana usemi, ushawishi wote katika sehemu ya Western Province. Same same thing kwa mtu ambaye anaitwa Mudavadi. Mudavadi, mtu anaitwa Osotsi pia amemaliza kabisa, amemaliza usemi wake kule kabisa. Mudavadi hana usemi wowote. Kwa hivyo haya mambo hata ya wakati ambapo nani Rigathi alikuwa anawaambia waketi chini na waende wadai haki yao, waliona kwamba hawa watu wakitolewa katika uongozi wao wataenda kuteseka tu kule na watakufa na stress kwa sababu hakuna kazi yoyote ambayo kwamba wanaweza patiwa ama wanaweza chakuliwa na Waluhya. So katika sehemu ya Waluhya, Mudavadi na Wetangula hawana usemi wowote, take my words, hawana usemi wowote.
Wafikiria labda wana ushawishi wote labda watatumia kuleta kura kwa William Samoei Ruto 2027.
Hakuna ushawishi wowote kwa sababu sasa nao kuuza UDA Western nafikiri sasa ni kama kuuza nguruwe kwenye msikiti. Kwa sababu sasa sehemu ya Western yote sasa hakuna UDA. Na utaangalia kwamba hata wale wanaopigia UDA upato labda wavalie ndani ya nguo nyingine, wavae ile nguo ya UDA, mkutano ukiisha wavae nguo nyingine juu, kwa sababu sasa kuvalia hata nguo ya UDA ni kama kujitia kitanzi. Kwa sababu unaona tu hata sehemu yoyote tu ukionekana umevalia nguo ya UDA unakuta kwamba hata unaweza kuchomwa. Kwa sababu sasa watu wamechoshwa na uongo wa rais. Watu wana uchungu sana na mtu anaitwa rais wa Kenya kwa sababu mambo mengi aliyowaahidi hajatenda, na badala ya kuahidi anazidi kuwakera Wakenya usiku na mchana. Unakuta kwamba maisha yanazidi kupanda usiku na mchana, kila kuchao maisha yanapanda yanapanda yanapanda, mpaka mwananchi wa kawaida, mtu anayepata mshahara wa shilingi 30,000 kwa mwezi ni kama mtu anayelipwa mshahara wa shilingi 3,000, kwa sababu zile pesa hata ukienda kufanya shopping saa hizi, ukiingia kwa supermarket ukiwa na nini, ukiwa na 10,000 ni kama umeingia ukiwa na shilingi 500, kwa sababu hata hakuna kile kitu ambacho unaweza fanya cha maana. Mimi nimeona juzi hata nimeenda kununua tu sabuni na mafuta ya mke wangu nikiwa na 10,000, na nafikiri kwamba yale mafuta peke yake, ile change nilipata nilibaki nayo ni shilingi 200. So unaanza kushangaza sasa kama chakula, kulipa nyumba, kulipia watoto school fees na mshahara wa sasa, maisha sasa, wananchi wana uchungu sana na wana ghadhabu kubwa sana na rais aliyoko sasa, kwa sababu hajaangazia sana maisha ya mtu wa chini, ameangazia sana maisha ya watajiri. Amesema kwamba pesa zitoke kwa maskini ziende kwa matajiri, na hivyo hivyo, hicho ndio kimekera Wakenya sana katika nchi ya Kenya.
Inakuwaje sasa katika tawala zote za hapa katika taifa letu la Kenya hakujawahi kuwa na vitu zinafanyika kama sasa hivi? Mtu yote ambaye anaonekana amevaa labda nguo ya UDA itabidi avalie kule ndani, lakini atakapotoka kule nje inabidi ameficha, ama unachoma. Wengine tumeona wakichoma na acid, wengine tunaona wanarushiwa maji moto. Inakuwaje hasira imefikia hapo, ama ile hatred imefikia hapo?
Nafikiri UDA sasa labda tu mtu avae suruali ya ndani peke yake ya UDA, kwa sababu hiyo tu peke yake ndio mtu hawezi kumwambia mtu toa nguo ya ndani, lakini kwa nguo zozote kuvalia UDA ni kama kujitia kitanzi, kwa sababu Wakenya wamechoshwa. Wakenya wamechoshwa na ahadi ambazo hazitimii. Wakenya wamechoshwa na maendeleo ambaye haiwasaidii. Mkenya wa sasa anaumia, Mkenya wa sasa anateseka, na Wakenya wanasema tukiendelea hivi nchi ya Kenya wananchi wanaenda kuteseka sana. Kwa hivyo tunapoangalia sasa, hata rais mwenyewe mambo anayetia sahihi ni mambo ya kujifaidi yeye mwenyewe, sababu rais ana shida moja tu, tumuombee tu ya kwamba shida ya rais sijui kama njaa yake itakuja kuisha, kwa sababu rais wetu hata licha ako na pesa, lakini ana njaa sana. Rais akiona tu mtu yeyote ambaye anasema anataka kumwaga sumu Kenya, Na anamwambia nakulipa milioni nini, nalete bilioni kama 2, anamwambia njoo utupe. So Wakenya kwa sasa wameghadhabika sana na chama kinachoitwa UDA kinachoongozwa na rais wetu Ruto. Rais ndio watu walimpenda sana waliposikia anaingia, lakini baada tu kuingia muda mchache, nafikiri huu upendo ulifika mahali na ukaisha kabisa na ukaondoka ndani ya roho za watu. Nafikiri Mkenya wa kawaida hata mwambie ukweli, atakwambia kwamba mimi saizi simpendi rais. Hata mtoto anayesoma tu, mtoto tu wa darasa la pili, nafikiri kuna mtoto, imesemekana kuna mtoto mmoja ambaye aliitwa jina Ruto, na hilo jina limemfanya hata huyo mtoto kusoma imekuwa ni vigumu sana, kwa sababu watoto alikuwa tu shuleni, watoto watu wanasema we Ruto must go, wanasema Ruto must go, sasa one term, one term, Ruto must go. Sasa mtu hata kusikia tu jina linatajwa, jina la Rais Ruto, hata likitajwa mahali, wengine hata wanaenda kujikuendesha, wengine hata tu wanaanza kuumwa na tumbo, wengine hata unakuta kwamba anaingiwa na pressure bure, kwa sababu rais amepitishia watu katika hali ngumu.
Labda huenda 2027 kile ambacho kilifanyika, sijui ni mwaka wa 2002 wakati wa Kibaki, wakati ambapo alishikana na Waluhya na Wakikuyu wakaweka kiongozi ambaye alikuwa Rais Kibaki. Huenda hilo likajirudia kwa sababu hayo ndo mambo ambayo tumeona kwa sasa. Waluhya wameanza kujikusanya, Wakikuyu, Wakamba wameanza kushikana pamoja.
Unapoangalia katika Kenya hii kuna watu ambao wanasemanga wana utu, na mimi si mkabila hata kidogo, lakini unakuta kama kabila la Waluhya, Mluhya hata ukienda kule ukiwa na njaa utakula na ushibe. Watu wanaitwa Mkikuyu. Mkikuyu akiona mtu ana shida, hata kama si Mkikuyu atamsaidia. Na mimi nitasema, mimi hata wakati nilipokuwa mtoto, nilipokuwa kwa street, watu walionitoa kwa street walikuwa Kikuyu, na mimi sikuwa naongea Kikuyu, lakini walinisaidia kutoka kule kwa street. Nenda the same thing kwa Wakamba. Wakamba ni watu wanazingatia amani sana. Hata watu wenye wamenunua mashamba kwa Wakamba kule hawajai kukutana na jambo ambalo linaitwa ukabila, hawajai kukutana na jambo ambalo la kukejeliwa. Wanaishi na watu kwa amani. Kwa hivyo ni watu ambao wanazingatia utu sana. Na unapokuta kwamba kama economy ya Kenya kama kuna watu wanaweza kusimamisha ni kabila tatu: Waluhya, Wakikuyu na Wakamba. Na unakuta the same wakati ule wa Kibaki walipoungana, wakaungana mtu anaitwa Wamalwa kijana na Kalonzo Musyoka, na Wakikuyu wakaungana na Waluhya, economy ya Kenya iliimarika sana. Na ndiposa nikawaambia kwamba rais anayekuja sasa katika nchi ya Kenya atafanya, na nimekuwa nikisema mara mingi na nimekuwa nikitabiri mara mingi kwamba rais atakayekuja kwa wakati huu katika nchi ya Kenya atafanya nchi ya Kenya iwe ni nchi ya kutamanika, atafanya nchi ya Kenya iwe ni mahali ambapo pakupendwa na kila mtu, kwa sababu ni rais ambaye mikono yake haitajaa damu. Atakuwa ni mikono ya rais ambaye hatazingatia umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya. Na hivyo ndivyo Mungu amepanga katika uchaguzi huu ujao.
Labda swali la mwisho, tumeona spika wa bunge la kitaifa akimkashifu Uhuru Muigai Kenyatta akimwambia pumzike, lakini akuwe na heshima kwa Rais William Samoei Ruto kwa sababu wao waliwacha akamaliza miaka yao. Lakini ukiangazia miaka ya Wetangula ni amemzidi kiumri Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mdogo wake. Inakuwaje Wakenya wanauliza kwa nini unamwambia pumzike, ni mtoto, wewe ndo mzee wafaa kuwa nyumbani?
Nafikiri kuna kitu kama kuna mtu ambaye hana heshima kwa Uhuru ni mtu anaitwa Wetangula, kwa sababu jambo la kwanza, Uhuru amekuwa rais, na mtu ambaye ni rais haijalishi kwamba ni mdogo kwa miaka kwako, lakini mtu anaitwa rais ndiye anafaa kuheshimika. Wetangula anafaa kuheshimu Uhuru kwa sababu pia Uhuru alikuwa rais wake. Ukiangalia Uhuru amesaidia watu wengi sana katika nchi ya Kenya. Uhuru ni mtu amefanya maendeleo makubwa sana katika nchi ya Kenya, na Uhuru huu ni mtu ameinua watu wengi sana, na mtu ako na moyo pia wa kushika wanasiasa wengine mkono. Lakini Wetangula ambao nilimjua miaka yote, nilimjua Wetangula kama mtu wa kusupport goons. Nilijua uchaguzi wa Wetangula lazima kuwe na goons.
Na nikajua tu Wetangula kitu ambacho anaweza support katika nchi ya Kenya ni goons peke yake. Umeona mikutano, hata mkutano wa nani wanatembea. Nani alituma goons ndani na wakaenda kupiga watu marisasi. Eh? So Wetangula hawezi hauzungumza kinyume na rais wa Kenya akijua kwamba yeye mikono yake imejaa damu. Kwa hivyo mtu aliyejaa mikono damu, mikono yake imejaa damu, hapaswi kuzungumza kuhusu wema wa mtu. Kwa sababu kinachozungumza kwake ni ubinafsi na ni kitu kinaitwa wivu. Ana wivu mkubwa sana. Na jambo la kwanza, saa hizi nitawaambia kwamba mambo ya kutumia kifua wakati huu hayatakuwepo, kwa sababu uongozi wa sasa uko mikononi mwa Mungu, na Mungu anamteua yule ambaye anataka, na Mungu ndiye atakayesababisha watu wote wamsupport. Na mtu ambaye anasema Uhuru anasupport tu Wakenya wenzake kwa sababu ni mzalendo na ni mtu ambaye anaipenda nchi yake. Uhuru hawezi kuangalia nchi ya Kenya ikiporomoka, ikiingia katika shida kama amenyamaza. Wa mzalendo wa Kenya anafanya kitendo ambacho ni cha uzalendo katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hafai kushutumiwa na mtu yoyote.
Labda tukimalizia, kuna watu ambao wangependa kuzungumza nawe, labda kupata wapi?
Kwa yote ambaye angetaka kuzungumza na mimi, napenda nambari yangu hapo, na wewe namba unapiga usipige kuchoa, usichoke kupiga, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba tunapiga simu yako uchukui, tunapiga simu hauchukui, ukipiga sichukui, piga mara nyingine, piga mara nyingine. Uelewa kwamba mimi ni mtu niko very busy na kuhudumia watu dunia nzima si kitu rahisi. Kwa hivyo huwa na subira tu, ukipiga mara moja, piga mara nyingine pia utanipata. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.